Lete pale social services waweze kuwa registered, ndo baadaye sasa tuwatume pale kwa department ya trade wapate mafunzo zaidi. Na sasa hivi at least tumeweza kujua kuna vijana karibu makundi karibu 100 na ambao wameweza kufanya mambo hayo, yani kuregister. Pia kupitia kwenye department yangu nimeweza kuhamasisha vijana kupitia mchezo, maanake mchezo ni aina mojawapo ya kutuliza akili. Kumbuka michezo kama soka ama football ni michezo ya team support, na takwimu zinaonyesha wale ambao wanatumia michezo kuongea na wenzao kucheza, huenda pia wakatumia nafasi ile kueleza changamoto wanazozipitia. Kwa hivyo zile michezo mingine ambayo haiko kwenye timu, kwa mfano kama Scrabble, ile mchezo ambao ni watu wawili wawili, utapata ni watu ambao wana mawazo sawa. Kwa hivyo lakini nikagundua ndani ya kaunti ya Kilifi vijana wengi wanapenda michezo, na sasa hivi tumeweza pia kuwawezesha ama kuwahamasisha kutumia beach games. Kama hizi wiki mbili tatu kumekuwa na handball beach games pale Vidazini, kumekuwa na beach rugby festival pale Watamu, pale Buntwani, na pia tumeweza kuleta vikundi mbalimbali. Hatutaki iwe ya vijana peke yake, pia kina dada tunaambia michezo pia chukue na nafasi hiyo. Maana ukiangalia katika afya ya akili, wanawake wengi wanaweza kujiexpress ama kujieleza matatizo walionayo. Lakini ukiangalia vijana ama wavulana wetu wanaogopa, maana wanasema mimi ni dume, siwezi kueleza, nitachekwa. Kwa hivyo tunataka tutumie vile vile vikundi pia tunaweza watu kuleta watu ambao wanaweza kuwaeleza wakati wanacheza wanapata hizo sensitization programs ama talks mental health. Wale ambao hawapendi michezo tunaleta ile beach clean up, maanake bado lazima tuangalie mambo ya tabia nchi ama climate change. Kama Jumamosi inakuja kutakuwa na beach clean up activity pale Vidazini. Tumeleta vijana ambao wanataka kutumia nafasi hiyo wasafishe ile mandhari yawe masafi, na pia wakati huo kutakuwa na watu ambao